Kinachoshangaza ni kutokuwa mwelewa akili una.
Unaelewa unachokiongea wewe? Ni upumbavu gani unaweza kuniambia mimi hivyo? Baada ya starehe zote kufanya sasa hivi ndo unajua kukana mimba, si ndio? Ulivyokuwa unanibidua bidua ulikuwa huoni kama nitapata mimba, si ndio? Leo ni wakunikana mimi. Wewe Bakari ni wakunikana mimi. Huna hata aibu. Uogopi?
Nimechoka.
Pole baby, nimekupandisha huku vilima, pole pole pole. Nimekupandisha vilima huku, lazima uchoke. Naelekea kule. Haya, sehemu ishafika pale kupandisha.
Ah ah, bwana, unanisindikiza mpaka pale.
Mimi siogopi mitambo. Ah, yule katili yule kama nipiga hapa ndio kunichora chora.
Tena muoga.
Sasa ulishaji. Yule kaka yake ana mbaya yule.
Mbona unamuogopa sana sasa?
Yule ana mbaya sana.
Ah, naomba begi langu.
Haya, maana ile katili mtama akanyaga tu. Hiyo ni shida. Sasa bei na 1000.
Haya, sawa.
Sitaki kusikia lolote kutoka kwako, sababu wewe ni hauna akili. Mimi na wewe tumeongea before na tukakubaliana kabisa kwamba kwa kipindi hiki usijaribu hata kidogo kukamata ujauzito, lakini kielele chako umeenda kushika mimba. Unataka mimi nikusaidie nini?
Bakari.
Hakuna cha Bakari. Mimi na wewe tumemalizana. Upumbavu wako kamalizane naye huko huko. Mimi sitaki kusikia lolote kutoka kwako. Sio kama unaelewa.
Lakini kumbuka wewe ndio mhusika wa hii mimba. Na kama ukikataa mimi nitampelekea nani mtu mwingine tena?
Mimi sitaki kujua hilo.
Kwa unamaanisha kwamba hutaki kuijua hii mimba, si ndio? Lakini ulipokuwa unafanya ulijua kabisa kwamba kutakuwa na matokeo chanya.
Matokeo yao mimi siyataki. Siyataki kwa sababu niliongea. Unataka nini? Unakuuliza unataka nini?
Wewe sio kunikana mimi kiasi hicho. Na ulijua kabisa kwamba naweza nikashika ujauzito. Sasa kinachokushangaza hapa kitu gani?
Kinachoshangaza ni kutokuwa mwelewa akili una.
Unaelewa unachokiongea wewe?
Leo sasa mkwe wangu ndo atakula jina lake. Unachokifanya ukienda mnaifua. Tafuta mtu aifue, akishaifua kapikia ubwabwa au
Mm.
ale, lakini usimwambie kama nikupa mimi.
Sasa nikimwambia ndio inakuwa nini?
Ah, katili yule ana staili yake moja, anafanya hivi.
Tuambie tumekupa mkweo.
Wewe njoo hapa.
Sasa nikimwambia ndio nini?
Ah, unamjua unamsikia.
Namwambia alafu sasa vipi kuhusu
Ah, ile issue kuhusu inabidi tuonane baadaye.
kwa target yako lije?
Lazima tuonane.
Basi nitakuja. Ila kesho saa 11 hivi.
Nitakuja.
Maliza kupika.
Ah, kesho zawadi yote kuniletea basi. Kesho hiyo. Ah, bye.
Bye.
Baby, umesahau kitu, njoo njoo njoo.
Unaelewa unachokiongea wewe? Ni upumbavu gani unaweza kuniambia mimi hivyo? Baada ya starehe zote kufanya sasa hivi ndo unajua kukana mimba, si ndio? Ulivyokuwa unanibidua bidua ulikuwa huoni kama nitapata mimba, si ndio? Leo ni wakunikana mimi. Wewe Bakari ni wakunikana mimi. Huna hata aibu. Huogopi?
Wewe, yani mimi na tena mimi ndo naongea upuuzi, wakati maneno yako ndo upuuzi. Sababu ungekuwa mtu mwenye mazingatio, sidhani kama ungekuja kuniambia habari kama hizi za kipumbavu. Mimi sitaki. Narudia tena sitaki. Na iwe mwanzo na mwisho kuja hapa.
Bakari, kama we mwenye kiumbe unakataa mimi kufika hapa, nitampa nani hii mimba?
Utajua wewe.
Nionyeshe wewe baba akumpa hii mimba.
Utajua wewe mimi hilo alinihusu. Hilo mimi alinihusu.
Bakari, nadhani unijui. Bakari, sitaondoka hapa mpaka nijue mwafaka wa hii mimba.
Mtu akwambia hataki uolewe. Nimesema sitaki.
Kwa unataka niitoe hii mimba, si ndio?
Hilo ndilo jibu na upigie mstari.
Bakari! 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 We Bakari! Mbona anamwona kuwa nyama sana kiasi hichi? Bakari, wewe ni kunifanyia mimi hivi kweli? Kweli Bakari?
Sogea, sogea. Nimekuletea mzigo wako. Wewe si unajua kufanya starehe, si ndio? Unafanya starehe alafu unakuja unafukuza, eh? Huyu ndio mwanamke wako kuanzia leo. Mimi siwezi kulea mtoto ambaye sio kwangu, umenielewa vizuri? Huyu sio mwanamke wangu, huyu ni mdogo wangu, umenielewa? Siwezi kulea kiumbe ambacho sijakihangaikia. Nimlee yeye na pia nilee kiumbe. Ni uongo. Sawa? Kwa sababu mmeamua kustarehe na kufanya mambo yenu, nimekuletea huyu, muendelee kuishi pamoja mfanye mambo yenu. Wewe unanielewa mwenda wazimu wewe? Ole wako ni kuona umerudi nyumbani umrudishe miguu yako hapa. Ninaikata hiyo miguu yako. Umefika kwa mwanaume wako, ishi hapa. Nitakumaliza. Wewe mwanamke wako huyo hapa. Nisikuone, nisikuone wewe.